Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Friji Bovu. Leo tunaenda kuangazia mambo yanayoendelea. Kuna zandani. Kwema?
Ujambo bwana.
Sijambo,
Ukiona unanisalimia wewe usiniambie kwema. Nisalimie bwana.
Heshima yako.
Marhaba. Maana bwana ukimwambia mtu heshima yako naye ni kama vile haitoshi. Ila za waandishi kwenye kozi tuliofundishwa sisi tumeambiwa hutaki kumwambia mtu shikamoo. Ndio shida hiyo nako inakuanzia.
Unapunguza ukakasi kwa kumpa heshima yake.
Ukimwambia heshima yako bwana safi. Bwana niko fresh bwana, mnaendeleaje ndugu zangu?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Mbona mkuku mkuku mmekimbia kimbia mmefika hapa asubuhi asubuhi kulikoni?
Si kuna taarifa. Taarifa hazijagandishwa, haziwezi zikagandishwa.
Gani? Ipi mnataka?
Tuanze kwanza na swala la kiungo mshambuliaji wa Al Hilal Omdurman Kamugisha anatajwa tajwa sana msimu unaokuja, pengine akatua Msimbazi Simba. Taarifa hizi zimemfikia Friji na yeye anatupitisha sasa.
Bana Friji, ni kweli taarifa ya Girumugisha ninayo, of course ni kijana mdogo sana mwenye uwezo mkubwa kwelikweli, ambaye yeye ni mchezaji ambaye nyota yake pia imeng'aa sana akiwa na kikosi cha timu ya taifa Intamba Murugamba, wanaita Intamba Murugamba. Kwanza alicheza timu ya taifa ya vijana, lakini pia amepata faida ya kucheza timu ya wakubwa kwenye World Cup qualification, kwa maana World Cup qualifiers alicheza pia, alifunga goli. Kwa hiyo amepata nafasi pia kuitwa kwenye timu ya taifa na ameonyesha ubora wake. Lakini kwa sasa yeye anakiwasha akiwa na Al Hilal Omdurman ya pale Sudan, ambapo kwa sasa makazi yake wamepeleka kule Mauritania. Huko ndiko ambako Al Hilal wameweka kambi yao, na msimu uliopita juzi tu hapa, msimu huu wameondoka na ubingwa, na wachezaji wengi walioko pale asilimia kubwa wanatamani sana kucheza maeneo ambayo wanapata ile wanasema vibe ya mashabiki halisi, lakini pia wanataka kucheza maeneo ambayo wana uhakika wa kwenda kucheza ligi kubwa, hasa ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho katika hatua kubwa zaidi. Tofauti na wao walioishia hatua walishindwa kwenda mbali zaidi kwa sababu walifika hatua robo finali, huko mbele maji yakazidi unga. Lakini ukiangalia uwezo alionao Girumugisha ni mchezaji mkubwa sana. Yaani kwangu mimi sio mchezaji anao deserve kucheza hapa Afrika kusema kweli.
Girimugisha
Girumugisha kucheza Afrika, kwanza kuwa na mtu kama Girumugisha anaitwa Jean Claude au unaweza kumuita Jean Claude Girumugisha. Unapokuwa na mtu kama Jean Claude Girumugisha kwenye timu yako hasa hii Afrika Mashariki ni baraka sana. Yaani ni bahati kuwa na mchezaji wa aina ile.
ni neema
Unajua ni neema kubwa sana kuwa na mchezaji kama yule. Unajua kuna watu wanazaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Wazungu wanasema he is born to play football. Wazungu wanasema he is born to play football.
to play football.
Wazungu wanaenda mbali zaidi, wanasema gifted player, mchezaji aliyebarikiwa, talented player, mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Ukiachana na work rate yake, upambanaji wake, ukomavu wake, ni mdogo dogo 2004, mtoto wa 2000, ana umri wa miaka 20 yani.
Mdogo sana.
Bado ananuka maziwa, yani bado ananuka maziwa. Lakini uwezo alionao kama ni pale Spain unamfananisha na Lamine Yamal, au kama ni FC Barcelona unamfananisha na Lamine Yamal. Unajua kwa nini namfananisha na Lamine Yamal? Ni aina yake ya uchezaji, style of play. Ni winga fulani ambaye ni wa kisasa, modern winger ambaye anaweza kuingia na kwenda kucheza kama namba 9 pia. Kwa sababu hata ukiangalia timu ya taifa ya Burundi mara nyingi wanatamani sana dogo acheze kama namba 9 pia. Ana uwezo huo mkubwa sana, kwa maana kwamba ni yule winga ambaye anakimbia kabla ya kuvuka mstari wa kufika kwenye kona, ana cut in, kwa maana anaingia ndani na ana uwezo wa kupiga vyenga kutoka mabeki wawili hadi watatu. Ana uwezo wa kushoot, ana shooting ability ni ya kiwango kikubwa sana. Passing ability yake ni ya kiwango kikubwa sana. Lakini faida nyingine alionayo ni kwamba dogo ana skills miguuni. Kuchukua mpira kwenye miguu yake sio jambo la kawaida. Yaani lazima ufanye jitihada kweli kweli. Kingine ni mchezaji ambaye anahimili, kwa maana ana endurance, uvumilivu wa dakika 90, hasa anapokutana na timu ngumu ambayo iko very compact. Dogo anajua anaweza kufungua, ana ufunguo. Kwa hiyo Simba amemfuata. Kwanza Yanga ndo alioanza kumfuata.
Girimugisha huyo.
Jean Claude Girumugisha, Yanga ndo alikuwa wa kwanza kumfuata. Ofa Yanga waliopewa ni kubwa, ambayo Yanga walishindwa kuibiti hiyo ofa. Lakini kingine ni kwamba wakala wa mchezaji anataka mchezaji huyo akacheze Simba Sports Club. Hiyo ndo shida ile kuanzia.
Wakala mwenyewe.
Sababu Yanga walienda wa kwanza, Simba akafuata. Simba amefuata na mchezaji yeye mwenyewe anatamani kwenda Simba, wakawa mchezaji anatamani mchezaji aende Simba kwa ajili ya future yake. Kwa maana ya future yake, kwa maana anaamini akicheza Simba ana uhakika mkubwa pia wa kucheza kufika robo finali, nusu finali hizo kawaida, kufika finali hizo kawaida. Lakini pia amevutiwa na project ya Simba unajua. Sasa hivi Simba wanauza project yao, hawauzi timu.
Wanauza project.
Wanauza project kwamba sisi bana project yetu short term plan iko hivi, long term plan zetu ziko hivi. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuna mpango wa kuenda mbali zaidi. Tunataka vijana. And that's why wamekuwa wakikubalika haraka zaidi. Ingekuwa kipindi kile Simba wanatengeneza project alafu wanamfuata mtu kama kina watu wenye age imeondoka miaka 30, 32, 33. Ni ngumu sana kupata vijana kwa sababu project yenu inadili zaidi na wachezaji wenye age kubwa ambao hawana ushindani ndani ya timu, hawana uvumilivu, hawawezi wakawa na future nzuri. Lakini unapokuwa na wachezaji wadogo, mchezaji kama kina Valentino Nouma, Valentino Mashaka, kina Jean Sheza Hua, hao wote tu ni vijana, kina Steven Desse Mukwala, hao wote ni vijana. Kwa hiyo wana mipango mikubwa sana ya kupambana. Kwa hiyo hata yeye amevutiwa na hiyo project, lakini pia ofa Simba ambayo imepeleka imevutia, mpeleka mzigo mrefu, na ni kocha mwenyewe Fadlu Davids, yeye ndo aliyowasilisha hiyo kwa Mohamed Dewji, bana anamhitaji huyu kijana. Na hii ni mara baada ya kile kikao alichoketi, bana tunatamani kuona kwamba kocha alikuwa anataka kuondoka, lakini anamfuata Mohamed Dewji, anamfuata kocha, anamuuliza vipi tunafanyaje? Ni ofa ni nyingi kweli zinamfuata. Hata Al Hilal Omdurman amemfuata Fadlu Davids. Al Hilal Omdurman amemfuata. Unaona bana Farabat amemfuata, kina Orlando, timu kibao. Lakini amempa tu masharti bana, mimi ili nibaki hapa nahitaji kufulfill kweli hii project. Ili ni fulfill nahitaji wachezaji wa aina hii. Akataja majina ya wachezaji wake, taja Faisal pale, taja Girumugisha Jean Claude, ametaja majina ya wachezaji kama kina Allan Okello, yule nyota anacheza Vipers namba 10, yule mtu hatari sana. Kataja majina ya wachezaji, katafuta fullback mmoja wa kulia anaitwa anaitwa nani? Anaitwa Ibrahima Traore. Ni fullback ya kulia kutoka TP Mazembe ambao pia Yanga nao wako vitani. Kwa hiyo ukiangalia yote hiyo ni mwamba Fadlu Davids anataka kutengeneza kikosi ambacho itakuwa na nguvu, kwa maana wachezaji wenye squad ambayo ina quality ya nje na ndani, kwa maana anayeanza na anayetokea bench. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni kwamba Fadlu Davids amekubali kuweka mzigo na Girumugisha yuko on the way. Inawezekana kabisa Simba wakawa na mchezaji huyo. Ana uwezo mkubwa msimu huu, pia amefunga kwenye michuano ya Champions League, funga magoli bwana, na alikuwa anapata nafasi ya kucheza hasa kipindi cha pili. Yanga ulimshuhudia akicheza na kipindi kile akicheza na Al Hilal Omdurman, uliona uwezo wake.
Uwezo wake.
Uliona uwezo wake pia dhidi ya MC Alger, uliona pia uwezo wake, uwezo mkubwa dhidi ya TP Mazembe. Yaani kila mechi aliyokuwa anacheza dogo alikuwa na impact kubwa sana uwanjani. Kwa hiyo nafikiri akiingia Simba, Simba atakuwa na faida kwa sababu kule Elie Mpanzu, alafu ana class ya mtu kama Jean Claude Girumugisha. Bado atakuwa noma sana. Nafikiri inaweza ikawa safu bora zaidi ya ushambuliaji kwa sasa, lakini tishio sana kwa sababu wote wana udambu miguuni, lakini wana uwezo pia wa kufunga.
Sasa Friji, nani kumpisha Girumugisha kwenye squad ya Simba Sport Club?
Wachezaji wanaondoka pale, wanakata wachezaji wengi tu wa kimataifa. Mmoja ambaye yuko kwenye rada za kukatwa ni Leonel Ateba, lakini pia yuko mtu wa kukatwa pale akina Augustine Okejepha, hao wanakatwa pale. Lakini katika eneo la kiungo Deborah Fernandez Mavambo kuna watu wamegawanyika, baadhi ya watu wanasema abaki, wengine wanasema aondoke. Kwa bado kuna heka heka pale ya hao wachezaji kuendelea kusalia, lakini Chefondo Malone pia anaondoka, ingawa nimeambiwa kuna beki pia anatoka Ivory Coast pale Stella Abidjan pia anaweza akaenda kujaza nafasi ya Chefondo. Kwa kuna wachezaji wengi tu wataondoka wa kigeni, lakini Mutale Budo nimeambiwa kuna watu wanasema aondoke, kuna wengine wanasema abaki, lakini asilimia kubwa wanasema abaki kwa sababu amewasha sana akiwa anaenda kumaliza msimu. Kwa hiyo naona mimi naiona nafasi ya Claude Girumugisha. Yaani ni bora uondoe wawili kwa mkupuo, aingie yeye, kwa sababu kwanza ana faida ya kufunga, ana faida ya kukaba, ana faida ya kutengeneza assist zilizonyooka.
Aje yeye.
Sasa unafikiria mchezaji wa namna gani? Yaani unapata Girumugisha halafu una wachezaji wawili pale, toa kafara wote.
Waondoke wote.
Wa nini?
Abakie Girumugisha.
Oya, unajua ni mchezaji kwanza kumpata Girumugisha lazima Simba ang'ate meno, na ndio maana unaona Mo amekubali kutoa pesa. Kilichosababisha Mo kukubali kutoa pesa ni michuano hiyo aliyofika hatua fainali. Yeye amekuwa akilia shabaha yake. Shabaha yangu mimi ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Sasa amekosa kosa ubingwa.
Kafika fainali
Yes, na ameona kilichosababisha wakosa ubingwa ni ile hali ya Simba kuonewa na waamuzi, ajenda zilizotengenezwa, kuhamishwa uwanja na vitu kama hivyo. Kwa alikuwa anaona kabisa uwezo wa kubeba ubingwa, lakini quality ya wachezaji wake pia ni ndogo. Kama ingekuwa na quality nzuri, ile goli la Shomari Kapombe dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza angefunga. Quality yake ndogo, ingekuwa na quality kubwa pale ingekuwa of course ule ni beki, huwezi kumlaumu. Ingekuwa ni forward au winger kama Girumugisha, wewe unafikiria pale kuna kitu gani?
pale ya kuacha
Sawa, watakuja tuna ajenda labda ya kuwaonea, lakini funga magoli ya halali uone kama utashindwa kupewa hayo magoli. Kwa hiyo lazima wakubali, na ndio maana Mo amekubali kuinvest, kuweka pesa ili kuhakikisha anaongeza wachezaji wenye nguvu, kwa maana wenye uwezo mkubwa wa kuweza kushindania mataji makubwa, hasa mataji ya Afrika na kushindana na vigogo kwelikweli. Na ili uweze kuchukua ubingwa lazima uwe na squad ambayo ina uwezo wa kupambana na Ahly, squad ambayo inaweza kupambana na Esperance Sportive, klasi ya wachezaji ambayo inapambana kina Masandawana, Mamelodi, kina RS Berkane hao, yes, na wengine. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo class. Sasa hiyo class ndio unaipata kama kina Girumugisha. Ukipata Girumugisha, ukapata aina ya wachezaji watatu wanne kama hao, ukampata ule kiungo anacheza pale ya timu ya taifa ya pale Guinea, anacheza Sfaxien pale, ni kiungo mkabaji ambaye anaweza kucheza namba 8 pia, Musa Balakonte au Owen Tembo anacheza sasa hivi, nimeambiwa Simba pia anahusishwa naye, anacheza zake hapo pale Dynamo, amemaliza msimu na tayari amemaliza mkataba, ndo MVP wa msimu uliopita pale MTN ligi ya Zambia. Kwa hiyo anapojaribu kuangalia nyota kama hao ni nyota ambao watawasaidia hasa kwenye kupambana kutafuta mafanikio. Huwezi ukawa na wachezaji aina ya kina Okejepha ukataka ufike huko unakotaka kufika.
upate ubingwa.
Lazima uamue kuweka pesa. Lazima uriski, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa una riski kuweka bajeti kubwa na kuleta wachezaji wakubwa, ndipo ambapo unakaribia ubingwa wa Afrika na kupata pesa nyingi. Hata profit ambayo utaipata kwenye matangazo, watu watakuja kuinvest kwako ni watu wengi zaidi.